Bana, leo ikiwa ni siku ya wananchi, kama ambavyo tuliweza kushuhudia siku ya jana, ilikuwa ni siku ya Simba Day. Tuliona namna ambavyo waliweza kufanya kwa ukubwa wao, lakini pia tulishuhudia performance kali kutoka kwa wasanii wakali, ambapo headliner wao alikuwa ni Mbosso. Lakini tukirudi leo, siku ambayo wananchi wanasherehekea siku yao, siku ambayo wanatambulisha wachezaji wapya, lakini pia makocha, lakini pia na benchi la ufundi, lakini pia mpaka muda huu tumeshashuhudia performance kali kutoka kwa wasanii wakali, ambapo tuliona D-Voice akifanya bala lake, lakini pia tuliona Meja Kunta akionyesha ukubwa wake, lakini pia tumeona D-Voice namna ambavyo aliweza kuwachezesha wachezaji wa klabu ya Yanga. Tuliona Shabalala pale akicheza singeli Uganda, lakini pia tukaona Pacome naye mizuka ilimpanda na vitu kama hivyo. Lakini pia moja ya performance ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu ilikuwa ni Zuchu. Kila mtu alikuwa anatamani kuona Zuchu atafanya nini, Zuchu ataingiaje, kwa sababu wengi walikuwa wanasema Zuchu ama walikuwa wanauliza Zuchu ataweza kumpiku Mbosso kwa ile performance ambayo aliweza kuifanya siku ya jana. Lakini tumeweza kuona namna ambavyo Zuchu aliweza kuingia uwanjani. Aliingia na kitu kama puto sio puto, boga sio boga, likalipuka pale, alafu yalikuwa mule ndani, kitu ambacho nimeona baadhi ya watu ama watu wengi wakimpongeza, lakini pia wengi wakisifia kile ambacho amekifanya. Lakini pia nimeona baadhi ya watu wanasema sasa ni muda sahihi wa kumpa Zuchu ile crown ya kuwa malkia wa muziki wa Bongo Flava kwa sababu tu ya ile performance ambayo aliweza kuifanya au ambayo ameifanya siku ya leo kwenye kilele cha siku ya wananchi. Hizi ni baadhi ya video ambazo nitakuwekea hapo mbeleni uweze kuzitazama, lakini pia wewe uweze kutoa maoni yako. Kama umeshaitazama performance ya Zuchu, ningependa nisikie maoni yako. Unampa asilimia ngapi kwa kile ambacho amekifanya? Lakini pia nimeona baadhi ya watu wanasema kuwa sasa ifike hatua hata waandaaji wa kombe la dunia wamtumie Zuchu kwenye performance zao kwa sababu ameshakidhi vigezo, yani show zake za uwanjani amesha waprove watu kuwa anaweza kuzifanya. Na kikweli ukitazama hizi performance ama performance ambayo amefanya leo, ama tukirudi kwenye performance tu ile ambayo alifanya ya Chani hapa, aliua kinoma noma. Lakini pia tukirudi kwenye performance ambayo amefanya leo siku ya mwananchi, Zuchu ameonyesha ukubwa wake kuwa yeye anaweza. Though nimepitia baadhi ya comments za mashabiki wa Simba, wenyewe wanaponda wanasema Zuchu hajafikia hata theluthi ya kile ambacho Mbosso alikifanya. Kila mtu anasema la kwake, lakini pia mimi ningependa nisikie maoni yako wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi. Zuchu ameweza kwa kiasi gani, ama unampa asilimia ngapi kwenye performance yake ambayo amefanya siku ya leo kwenye kilele cha mwananchi ambacho kinafanyika pale kwenye viwanja vya Mkapa? Mimi kwa upande wangu naweza nikasema Zuchu ni Beyonce aliyechangamka kwa sababu ameweza kufanya kwa ukubwa sana, yani kwa ukubwa, lakini pia kwa level zake. Na ukiangalia hata namna ambavyo dancers walivyokuwa wanashirikiana kwenye kucheza, lakini pia hata yeye mwenyewe Zuchu namna ambavyo alivyokuwa na connect na mashabiki zake ambao wapo uwanjani, ama mashabiki wa klabu ya Yanga ambao walikuwa uwanjani, walikuwa wanaimba neno hadi neno, alijua kucheza na hisia zao, feeling zao, na tuliona hata zile movement ambazo Zuchu alikuwa anazifanya, na naweza nikasema hard work pays kwa sababu tuliona siku ya jana Zuchu aliingia kufanya rehearsal kwenye mishale ya saa 3 usiku na akatoka leo saa 3 asubuhi, ikimaanisha kuwa Zuchu alikuwa anapambania hiki ambacho tunakiona hapa. Lakini pia hata Ally Kamwe naye alisema kuwa Zuchu kitu ambacho anaenda kukifanya kwenye performance ama kwenye siku ya mwananchi ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika. So naweza nikasema yes, kile ambacho Ally Kamwe alikizungumza ndicho ambacho Zuchu amekifanya. Sasa mimi nakupa nafasi ya kutazama video hii, namna ambavyo Zuchu alivyokuwa na perform na namna ambavyo dancers wake walivyokuwa wanacheza, wanaenda sawa, yani kile ambacho walikifanyia mazoezi ndicho ambacho wamekuja kwenye kuki represent uwanjani siku ya leo. Hem, dondosha maoni yako hapo chini, dondosha comment yako hapo chini na utuambie performance ya Zuchu umeionaje? Zuchu amemfunika Mbosso. Lakini pia tazama hapa kwa kifupi namna ambavyo Zuchu alivyotoa burudani ya kibabe kwa mashabiki wa klabu ya Yanga.
Nitambie ubato na mie uje mwenzako tisini, uliza uambiwe kijifanya.
Ubato na mie uje zako tisini, uliza uambiwe. Kijifanya chawa mi mwenzako, una nini? Makolo hawana nini? Waki kwanza unitambie ubato na mie uje zako tisini, uliza uambiwe. Kijifanya chawa mi mwenzako, una nini? Makolo hawana nini? Waki kwanza unitambie ubato na mie uje zako tisini, uliza uambiwe. Kijifanya chawa mi mwenzako, una nini? Makolo hawana nini? Waki kwanza unitambie ubato na mie uje zako tisini, uliza uambiwe. Kijifanya chawa mi mwenzako, una nini? Makolo hawana nini? Waki kwanza unitambie ubato na mie uje zako tisini, uliza uambiwe. Kijifanya chawa mi mwenzako, una nini? Makolo hawana nini? Waki kwanza unitambie ubato na mie uje zako tisini, uliza uambiwe. Kijifanya chawa mi mwenzako, una nini? Makolo hawana nini? Waki kwanza unitambie ubato na mie uje zako tisini, uliza uambiwe. Kijifanya chawa mi mwenzako, una nini? Makolo hawana nini? Waki kwanza unitambie ubato na mie uje zako tisini, uliza uambiwe. Kijifanya chawa mi mwenzako, una nini? Makolo hawana nini? Waki